Hello everyone, hii ni Youth Media tena, na leo tena tuko katika jiji la Arusha na tuko mitaa ya Ngarenaro Arusha. Leo sana sana tunaenda kuzungumza na kijana mmoja hapo ambaye amejiajiri, ambaye anafanya mambo ya furniture za nyumbani, ambayo ni mambo ya asili sana sana ya Afrika, na tutajua changamoto za bidhaa hizi zinaendaje kwa Afrika nzima na watu wa nje wanakujaje kuchukua vitu hivi, na tutajua vijana wengine kama wataruhusiwa kupokelewa. Pindi ni stori za mitaa bana. Kabla hatujafika huko, hapo chini subscribe, andika tu Youth Media Tanzania, subscribe hapo chini, na nenda Facebook andika Youth Media Tanzania, Instagram andika Youth Media Tanzania, utatupata vyema na utapata kila kitu ambacho kinahusiana na mambo za vijana. Sasa mimi ni Sospita Festo, tuende zaidi tukaangalie vitu vilivyoko ndani. Kama unavyotuona ndo tunaingia moja kwa moja tukajue vitu gani vinapatikana huko ndani na bei zake na vitu gani hivi ambavyo tutaenda kuongelea siku ya leo. Yes, mtazamaji, kama nilivyokujuza pale awali kwamba leo tutaenda kuzungumza na kijana mmoja ambaye amejiajiri tuseme kwenye biashara za kuuza furniture za nyumbani au mapambo ya nyumbani. Sasa twende moja kwa moja basi tukamsikie na tukamsikilize pia, lakini mtazamaji usisahau kusubscribe au kucomment kwenye channel ya YouTube, andika tu Youth Media Tanzania utatupata pale vile, andika au nenda pale Facebook andika Youth Media Tanzania, pamoja na Instagram andika tu Youth Media Tanzania, kuweka comment au kushare nasi kitu chochote ambacho ulichonacho. Naam, karibu bana tena hapa kwenye channel yetu ya Youth Media Tanzania.
Asante sana.
Sasa hebu unaweza ukajitambulisha kidogo ili mtazamaji aweze kujua vyema.
Kwa majina kamili naitwa Kenneth Bernardini Nyaulingo.
Aha, Kenneth, umetokea wapi au ni wapi hapa Arusha?
Amna, mimi sio wa Arusha.
Ni wapi?
Mimi nimetokea Iringa.
Umetokea Iringa. Aha, sasa tupige story mbili tatu kwenye hii biashara ambayo unaifanya hapa Arusha, si ndio?
Okay.
Hii biashara tuseme ulianza nayo mwaka gani?
Hii biashara ilianza mwaka 2015.
2015. Hapa hapa Arusha au ni sehemu nyingine? Na
Ilianza sehemu nyingine, Mto wa Mbu hapa hapa Arusha, lakini ni Mto wa Mbu.
sehemu gani hiyo? Ah, ni Mto wa Mbu. Kwa hiyo ndo mkaja kuhamia huko Ngarenaro.
Ndio tukaja kuhamia Ngarenaro.
Aha. Sasa hebu tu brief tu kidogo, yani hapa mnahusika sana sana na vitu gani?
Kwa upande wetu sisi tumebezi sana kwenye culture. Culture ya Kitanzania sio ya Kizungu, na ndio maana ukiangalia nyumba zetu zenyewe zimejengwa kitofauti.
Okay. Hapa naona vitu vingi sana ni mambo ya Afrika Afrika sana sana.
Mambo ya Afrika Afrika. Hata ukiangalia hivyo viti
Aha. Kweli hivi vitu vyenyewe tulivyovikalia bana ni vya kitalii.
vya kitalii na vya Kiafrika.
Sawa sawa. Sasa kwa wewe umewahi kushindwa kuuza bidhaa kwa mteja? Yaani uliwahi kushindwa kuuza bidhaa ile tuseme huyu mteja amekuja sasa nimeshindwa kuuza hii bidhaa ni kubwa sana, yani mteja amekuja amesema yeye ana hela ndogo, lakini wewe ukamtajia bei kubwa.
Yeah, hiyo changamoto ipo.
Ehe,
Na sio mara moja. Kwa sababu sisi tunauza bidhaa zetu kutokana na bei tuliyoiweka, si ndio?
ulifanya fanyaje? Ndio. Ndio.
Kuna asilimia punguzo lake, kuna bei permanent na kuna punguzo la asilimia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Endapo mteja akija, kwa mfano kama hiki kiti, si ndio? Kimetengenezwa kwa bei kadhaa, si ndio? Pengine tufanye 100,000. Alafu mpaka kufika hapa kimetumia 10,000, si ndio?
Ndio.
Jumla laki na shilingi ngapi?
Lakini ndio.
10, si ndio? Mtu ukimwambia 150,000 hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Anaweza akasema ana 90,000. Unaweza kuuza kitu kama hicho.
Sasa mteja ndo amekuja na hiyo bei, utamkataa utamfanyaje?
Changamoto iko hivi, yaani sitamkataa, lakini kama akitaka kitu kingine ambacho kinafanana na hiki, tofauti na hiki, kipo chini, yani ambacho kipo chini yake.
Ndio. Tofauti na hichi yani ambacho unachomuuzia.
Kwa mfano kama hiki kiti, si ndio?
Ndio.
Kipo kidogo chake, ndio utamuuzia kwa hiyo bei aliyokuja nayo. Lakini kwa hiki Itakuwa ni changamoto, kwa sababu kwenye biashara wewe mwenyewe unaelewa, lazima upige hesabu za matengenezo upige hesabu ili upate, angalia upate na wewe faida hata kidogo, ili biashara yako iweze kufanya kuendelea.
Ili upate faida. Aha. Sasa ukikaa siku nzima bila kuuza bidhaa yoyote, yaani unajisikiaje na unachukuliaje hicho kitu, yani kwamba sijauza siku nzima sasa da hapa nakuaje kuaje na nina familia nina nini?
Inategemeana. Kuto kuuza siku nzima sio mara moja wala mara mbili, kwa sababu hizi biashara zetu kwa mbongo mtu wa Tanzania ni wateja wangu sawa, siwezi kuwakataa, lakini ni wachache.
Ndio.
Mimi sana waga nategemea wale watalii.
Ah, watalii wa nje ya nchi.
Watalii wakija ndio naweza nikasema hapa nitafanya biashara ambayo inaeleweka.
Sasa kwa tuseme kwa hii Afrika hamna wateja wengi sana.
Afrika wateja wapo, lakini wateja wapo, siwezi kuwakataa, ni wateja wangu wapo, lakini sio asilimia nyingi sana.
Ndio.
Unaweza kusema asilimia 80 ni wateja wa Afrika. Hapana,
Kwa asilimia kubwa ni wale watalii ambao wanakuja huku Tanzania.
wale watalii, kwa sababu mtu wa Afrika vitu anaviona vipo na yeye mwenyewe pengine anacho nyumbani, kwa changamoto.
Kweli kweli. Sasa ni kitu gani kinachoweza kukufanya upoteze hamasa ya kazi yako wewe ambayo unaifanya?
Hamasa yani kitu ambacho kinaweza nipoteze hamasa ya kazi yangu.
Hamasa
Jinsi ya kuwapokea wateja, yani mteja anapokuja, the way unavyomkaribisha inampa morali kwamba na mimi kesho nirudi.
Ah, the way unavyowakaribisha hao. Ndio.
Inategemea na umemkaribishaje. Unaweza ukamkaribisha vibaya, kesho asirudi tena. Au kwa sababu biashara yetu, si ndio, inajitangaza. Unaweza kama amenunua kitu akaondoka, akifika kule akiulizwa na mwenzake, hiki kitu umenunua sehemu gani? Nimenunua sehemu fulani, atamleta kwa sababu ameuziwa bei nzuri, amekaribishwa vizuri. Hiyo ndio ambayo inakupa morali na wateja wanafanyaje, wanapatikana.
Ndio. Sasa kama mteja amekuja na hela ndogo, si ndio? Yaani ukikutana na mteja anataka punguzo, anataka punguzo kubwa kuliko hiyo bidhaa ambayo unaiuza wewe. Kwa wewe sasa unamjibuje huyo mteja?
Kwa mimi jinsi ya kumjibu mteja kama amekuja na bei ndogo, ndio mimi cha kumjibu hapo nitamwambiaje?
Ndio. Ndio.
Inategemeana na yeye amekuja na kiasi gani na mimi nauza kiasi gani, si ndio?
Ndio.
Kama amekuja na hela ndogo zaidi, sitamjibu vibaya kwa sababu aishajipanga, si ndio? Amekuja. Mimi cha kufanya nitawatafuta wenzangu ambao tunafanya wote kazi, tunashirikiana hapa, nitawatafuta tu discuss.
Ndio.
Kama itashindikana, nitamwambia mteja wangu, bwana, kwa kitu hiki na quality yake imeshindikana.
Imeshindikana.
Kama utahitaji cha chini yake ambacho kwa sababu si wenyewe ndio tunatengeneza, kama utahitaji oda ya chini yake unaweza kufanya kutengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo sitamuondoa kwamba hiyo haiwezekani, sio nzuri.
Ah, sasa kwenye hii biashara yako ambayo unaifanya hapa Arusha, ni changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo ukasema kabisa hii ni changamoto kubwa, yani ukasema "Oh, hii siwezi kuitatua, yani mpaka mtu mwingine aje kutoka labda huko, labda bosi wako mkuu kabisa yule ambaye amekuajiri hapa"?
Kwa changamoto kubwa ambayo siwezi kuitatua,
Changamoto kubwa kabisa yani. Huwezi kuitatua, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
changamoto ambayo niliwahi kutana nayo mimi kwa hapa tangu nimeanza hizi biashara, changamoto ambayo nilishindwa kuitatua